Akizungumza katika mkutano wa waingizaji wa bidhaa za uchapishaji, afisa viwango kemikali ZBS Thahiri Khelefwali amesema hivi sasa kumekuwa na bidhaa nyingi kutoka nje zisizokuwa na vigezo, hivyo amewataka waingizaji hao kuhakikisha bidhaa wanazoingiza zinakidhi vigezo ili kuepusha gharama na usumbufu kwa watumiaji wa bidhaa hizo.
Kwa watumiaji, kwa sababu tumesema kwamba viwango vinahakikisha usalama wa mtumiaji pamoja na mazingira. Kwa kinyume chake sasa, tukitumia bidhaa ambazo hazina kiwango itapelekea kuhatarisha maisha yetu, kwa sababu tutatumia bidhaa ambazo hazina kiwango. Tukitumia bidhaa ambazo hazina kiwango, maana tutapata matatizo kwenye afya zetu na pia na usalama pia katika afya zetu. Ya pili, hupelekea magonjwa yasiyo ya kuambukiza kama vile saratani, shinikizo la damu na sukari. Hii kwa sababu tukitumia bidhaa ambazo hazina kiwango, kwa mfano tunatumia mafuta ambayo hayana kiwango, mafuta ya kupikia haya. Mafuta ya kupikia tunajua kama hayana kiwango maana yake kutakuwa na zile cholesterol. Sasa cholesterol zikienda kuganda kwenye mishipa ya damu inapelekea shinikizo la damu, baadaye kupata pressure na vitu vingine.
Nao washiriki walioshiriki katika mkutano huo wamesema watafanyia kazi maagizo hayo na kuishauri ZBS kuweka nembo katika bidhaa zilizokaguliwa ili wateja kupata bidhaa zilizo bora na kukuza uchumi wa nchi.
Kwa taasisi kuna vitu vingi vya kufanya. Ni kupita sehemu za suppliers madukani, wakajaribu kuchukua kitu kimoja kimoja wakatesti, na mwanzo utakuwa mgumu, lakini baadaye watu watafahamu. Kutoa vipeperushi kama wenzao wanavyofanya. Kuna watu wanatizama wanapokula kitu wanatizama expiry date, lakini pia wakiweka ZBS nembo, kuna watu watatizama ZBS na mtu atajiridhisha kwa hichi kitu kina ubora ili akitumie.
Tuwazoeshe sasa raia wetu au tuwazoeshe wananchi wetu kuangalia hichi kitu, tuwaoneshe mpaka wafahamu ule umuhimu wa TBS ili kuepuka kutumia bidhaa zilizokuwa zina viwango ambazo baadaye zinatuletea madhara makubwa sana ndani ya jamii.
Suhaila Pungwa wa ZBC.